Kwa hii clip Makokha ako accused ati anachoma gari ya pasta wao juu amemchangia gari, I mean walimchangia harambee anunue hiyo gari, alafu wanamkataza ati hawezi enda nayo ushago. Alafu pasta akienda ati church ingine anataka kuhama nayo.
Alphonse Makokha Makacha,
Ndio mheshimiwa.
ikiwa hii leo ni siku ya kusikizwa kwa kesi yako ambayo ulikuwa umeshtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 7 mwezi uliopita mwaka huu ulichoma gari ambalo lilikuwa ni mali ya kanisa baada ya pasta kupata uhamisho na ukakataa aende na hilo gari.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakubali mashtaka leo ama bado unakataa?
Mi pato kama mtumishi mi nakataa mheshimiwa.
Haukuchoma gari la kanisa?
Exactly, ama elder mheshimiwa nakataa mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, mashahidi leo wamekuja.
Mashahidi wamefika mheshimiwa.
Umehakikisha wote wako, isiwe kama ile ya juzi.
Kila mtu mheshimiwa amefika.
Haya, waite mmoja mmoja.
Ningeomba shahidi wa kwanza, Bwana Bull Ndegwa, harakisha.
Ah, kuchoma nayo alichoma. Ah, ule jamaa ule ni moto.
Na yule ambaye alikuwa anaongoza watu kuchoma gari unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio?
Yuko wapi?
Na si ndio yule?
Ni hayo tu mheshimiwa, umeweza kumtambua.
Mshtakiwa, una swali?
Niko na swali.
Uliza.
Wewe ni usher kwa hiyo kanisa, si ni kweli?
Ni kweli.
And you want to tell this court the truth, nothing but the truth, isn't it?
The truth. Yes. Ndio.
Did you raise any money to buy that car in the church?
But of course.
Thank you very much. And why the elder wanted to go with that vehicle at the reserve and you refused it me to go with that car? Why did you refuse it?
Lakini kwani tulikuwa tunachangia wewe ama dadi?
Gari ilikuwa ni ya kanisa ama ni ya dadi? Hiyo ndio swali yangu.
Si gari ni ya dadi kanisani.
That's my question, eh?
Gari ni ya dadi kanisani.
No, tulipokuwa tunachanga hiyo pesa, hiyo pesa tulisema ni ya gari, si ni kweli? Remember that, eh?
Ninakumbuka
Very good. Tulisema gari ni ya dadi. Hatukusema ni ya dadi.
bahasha ya mchango ilikuwa imeandikwa clearly contribution for daddy's vehicle.
Now what are you talking now? Kwa nini unasema mambo ya urongo na hapa ile hali wewe unajua tu vizuri hiyo kanisa ni sisi tunachanga ndio vitu zifanyike. So you know that.
It is true.
Thank you. Why are you coming to say lying here? Why?
I have not lied. Gari ni ya dadi na gari ndio tulikuwa tunachangishia.
Nauliza, hiyo gari ni ya huyo dadi ama gari ni la kanisa?
Yeah. Yes.
Gari ni ya dadi.
No.
Ngoja, huyo dadi ndiye alinunua hilo gari?
Pesa tulichanga sisi kama watu wa kanisa.
Na kama mlichanga nyinyi watu wa kanisa, si gari nafikiri ni la kanisa.
Thank you. Yes. Yes.
Ah, hapana, ni kama
That's what I'm asking.
for example mheshimiwa, tuite tu harambee ya mtoto asome, digrii ni yake sio yetu. Ninauliza tu.
Now, why are you confusing people? Why are you confusing people?
Sasa huwezi fananisha digirii na gari.
Yes.
Hili gari lilinunuliwa kwa mtumishi wa kanisa, si ndio?
Exactly.
Ndio.
Kwa hivyo ikiwa huyu anaenda transfer, si gari analiacha pale?
Yes.
Hapana, si gari ni yake ho.
Hakuna cha hapana. Don't confuse people.
Kwa wakati wako.
Huyu baka anadanganyana tu hapa
Hapana
Wewe kuja njoo
namna
bwana.
njoo njoo ondoka wakati wako umeisha.
Mimi sioni ukienda Matwine wewe sioni.
Heshimu koti. Afisa
Matwine ni wapi?
Watu si wajinga, eh?
Kopro.
Matwine ni wapi?
Efe ni mheshimiwa.
Mimi bangili ali barua wako ndo tulishika.
Ni hayo tu mheshimiwa, ameweza kuwatambua.
Mshtakiwa una swali kwa shahidi?
Ndio niko na swali.
Uliza.
Madam, wewe ni mhudumu wa hiyo kanisa?
Ndo. Umesikia mimi akisema mimi ni Islam?
Anakuuliza.
Mimi sio ya kanisa.
Very good. Kuna mahali wewe umeandikwa ushers?
Sasa aje abana?
Hakuna, si ndio? Kuna mahali wewe gari yako ilichomwa?
Ya hudu.
Hakuna, si ndio?
Ndo.
Very good. Kelele ni ya nini umelete hapa?
Kelele. Kelele mimi akifanya kazi yangu, wewe anasema kazi yangu ni kelele.
Kasikani. Kasikani.
Wewe anazua vurugu, anaharibu mali ya watu, alafu hataki achukuliwe hatua.
Mali ya watu, wewe unajua kama ni mali ya watu, wewe kwako tukichanga hiyo pesa.
Ulichanga pesa ngapi?
Kwani lazima nikwambie nilichanga pesa ngapi?
Sababu hata kama wewe watu yote walichanga ni sawa.
Hata kama ni shilingi moja nilichanga. Hata kama ni sumuni.
Watu mingi ilichanga.
Ndio.
Na watu wengi walikuwa wamesema basi aende tu na gari.
Ndio. Yes.
Wewe na watu watano tu ndo wanapinga.
Ataendaje na gari ya kanisa ambayo imechangwa na waamini wa kanisa? Aje?
Waumini wenyewe walikubali.
Sisi wale walikuwa na paki tungetumia nini?
Kwanza wewe si alikuwa amefukuzwa kwanza?
Mama, tafadhali.
Wewe si alirudi wewe ukisikia anaenda.
Isifike mpaka hapo, tafadhali.
Wewe alikuwa ashafukuzwa ndani ya kanisa.
Just walk out, wachana na kanisa yetu, sisi tuende, watu wale wanaendelea waendelee namna hiyo.
Sababu nasema ukweli. Sasa kama wewe anachoma mali
Ulikuwako nikichoma?
ama kanisa yenyewe anafundishwa uharibu kitu.
No. Were you there when that car was burning? Were you there? Thank you.
When that car was
You were not there. Go out. Mimi sitaki watu ambao hawajui mambo ya
Tunaye shahidi mwingine?
Kuna mwingine, Bwana Ondiek?
kuongea. Go, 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 please.
Asante kwa wakati wako.
Mimi sitaki nishikwe na laana yoyote. Enda tu.
laana ameshashika wewe.
Heshimu koti.
Hakuna, enda tu mami.
Waliandika hiyo logbook Gideon Ondiek Nyukakwota.
Hao ndio waliandika ama wewe ndio ulienda ukaandika?
Hapana, hao wenyewe. Kuna hiyo viongozi wale walikuwa wakati huo elders, kwa hekima yao wakaona mzuri gari iandikwe namna hiyo.
Sasa hii siku ambayo ulikuwa unaondoka, nini kilifanyika?
Sasa kulitokea fujo. Na hii fujo yote unajua inaletwa na mtu mmoja. Kuna hii jamaa ambaye tumekuwa tunafutana futana hapo. He was a deacon. Nikaongeleshwa. Roho akanikujia usiku. Akaniambia huyo jamaa mtoe kwa hiyo kasi ya asa.
So alifanya asa alifanya nini?
Na deacon pia nikamuondoa. Kuna matendo alikuwa amefanya hapo kanisani.
Sio hayo maneno, hii mwisho sasa hii siku nini ilifanyika?
Ndio. Hiyo siku bili ilifanyika, mimi nimemaliza sermon yangu ya mwisho na ilikuwa naenda. Huyu jamaa anaitwa Makoa ambaye alikuwa deacon na pia ndio alikuwa anasimamia asa. Roho akasema atolewe. Na wakaniambia kuanzia siku hiyo wewe anaitwa Nebukadnezar. Sivyo ndio nilibadilisha jina yake.
Nani anaitwa Nebukadnezar?
Nebukadnezar ndio yule.
Sasa alifanya nini?
Sababu ile tabia amekuwa.
Asa alifanya nini hiyo siku? Alifanya nini? Bado wewe umemaliza sermon yako pale?
Hiyo siku si alichukua watu akaanza kuwa mobilize.
Na unaweza thibitisha kuwa kwa hii koti kuwa ile gari logbook ni ya iko na jina yako.
Hiyo logbook iko na jina yangu, hata mkiangalia
Na washirika walisema hiyo gari ilikuwa lako.
ilikuwa ni yangu.
Aha.
Na hao ndio waliandikisha hiyo.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Ndio huyu alikuwa ndugu, lakini hata kwa Biblia nilipomtafuta hayuko, jina yake hakuna mbinguni.
Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Ndio huyo.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Huyo atapotelea tu hapa hewani.
Mshtakiwa na swali kwa shahidi?
You not go anywhere.
Niko na swali.
Uliza.
Na kuonea huruma.
Wacha nimuite tu kwa sasa kwa heshima. Daddy, nakuuliza tu namna hivi. Hii tabia ulianza lini kukula yaani mali ya kanisa bila hata kutuambia vile unatumia mali ya kanisa?
Ndio. Unajua, wacha nikwambie, Nebukadnezar
Ni lini ulianza hii tabia? And you are calling me now Nebuchadnezzar.
ni ile jina ulipatiwa sababu ya tabia.
Ehe, ndio.
Ndio nakwambia Nebukadnezar, we hasira yako ile iko kubwa, si ati mimi nilikula pesa na sijawahi kula pesa ya kanisa.
Ehe. Ehe.
Ile pesa,
Daddy, mimi nasema hiyo pamoja na kutumia mali
Wewe
sikia,
ya
sikia, ukiuliza swali ngoja ujibiwe ndio uulize swali
umeniuliza swali. Yes, wait for me to answer.
ni asira,
lingine.
Ile pesa na
lakini yeye anakula mali ya kanisa. Hiyo ndio shida yangu.
Mali ya kanisa anakula vipi? Unajua si
Anatumia mali ya kanisa vibaya.
mali ama pesa.
Kuna pesa na kuna pia kali ya kanisa,
Na sigari mkinunua ni la kanisa, litumiwe na ule anasimamia kanisa.
ndio. Lakini sasa
Sasa ulikuwa unataka wewe ndio upewe gari utumie,
tutakuwa tuna, kwani mimi nikiomba na mimi ndio elder pale, kuna upae, si mimi na nyemangu,
lakini we sio mkuu wa kanisa. Mwenye kanisa ni huyu mwenye kutoa kila kitu.
lakini hiyo kali ni sehemu tumechango.
Una swali lingine kwake?
Sina swali lingine kwa huyu msemi mheshimiwa, kwa huyu daddy.
Tunaye shahidi mwingine?
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Sina swali lingine.
Asante kwa wakati wako.
Mshtakiwa, kulingana na ushahidi, koti imeonelea una kesi ya kujibu.
Ndio mheshimiwa.
Karani wa koti, simama umuulize mshtakiwa atajitetea akiwa wapi.
Ulifanya mbaya. Imefikia wakati wa kujitetea.
Ni sawa.
Na kuna jinsi tatu ya kujitetea. Jinsi ya kwanza, ukiwa hapa ulipo, ujue hautaapishwa wala kuulizwa maswali na koti au kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza waita ama unaweza muita.
Ndio.
Jinsi ya pili, ukifoka sakafu uende ule upande mwingine wa mashahidi, ujue pale utaapishwa na utaulizwa maswali na koti na kiongozi wa mashtaka.
Ndio. Ndio.
Pia utajitetea na ukiwa na shahidi unaweza muita ama unaweza waita.
Ndio.
Jinsi ya tatu na ya mwisho, unaweza amua kupakia hapa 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 ulipo.
Ndio.
Unyamaze kimya, ungoje uamuzi wa mahakama. Utajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitajitetea nikiwa tu hapa.
Uko na shahidi?
Sina shahidi.
Ulifanya.
Nitajitetea.
Ulifanya mbaya.
Wewe ndio mnafanya mbaya, mnaona hizo nini zikienda na wewe hata huwezi kuja kuniambia kwa masikio vile mnafanya.
Ulifanya mbaya.
Wewe, majina yako kamili?
Kulito naitwa Reverend Alphonse Makacha Totumakomi.
Ati nani?
Saa hii ndio naenda kupandisha hiyo cheo ya Reverend, ndio huyo dadi atoke.
Wewe ni Reverend ama ni jina tu unajibandika?
Makuani, yani Makuani mheshimiwa.
Nataka majina yale kwa kwenye kitambulisho.
Alphonse Makacha Totumakoa mheshimiwa.
Unaishi wapi?
Naishi pande ya Ruai.
Nini unafanya huko?
Nafanya mambo ya utumishi mheshimiwa.
Mambo ya utumishi ni gani? Kuna utumishi mwingi.
Kwa kanisa mheshimiwa.
Oh, unafanya kazi pale kanisani. Unaweza kuanza kujitetea na uelezee koti ya ni nini kilifanyika.
Ndio. Mimi naeleza ukweli na naogopa Biblia mheshimiwa. Hiyo siku mheshimiwa, kusema kweli, huyu mzee alikuwa anakataa mimi nitumie hiyo kali, na ili hali ni sisi tulichanga hiyo kali kwa nini, kwa hiyo kanisa mheshimiwa. Nikaenda kumuomba mimi nitumie, akaleta furuku mheshimiwa. Na hata hivyo nasikia ana uwivu pia kule kwa ile kanisa ingine ambaye I mean, kwa hii kanisa ambaye anataka kuniachia, hataki mimi nikae hapo, na anajua mimi ndio mteule sasa mheshimiwa.
Umeteuliwa na nani?
Niko supposed kuteuliwa kwa hii kanisa ambaye niko mheshimiwa, hii ya huyu tati. Sasa mheshimiwa, wewe hata kama ni wewe kusema tu kweli, ukiteuliwa uwivu ni ya nini mtu anakusikilia? Na huyo hata sioni kama atafika mbinguni mheshimiwa. Hiyo sio mzuri. Wacha mimi pia niteuliwe pia mimi ni utumie nini wananchi mheshimiwa. Ni hayo tu, kwa hayo machache mi naomba tu unisamee na wewe pia utasamehewa.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Ni hiyo tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kulingana na ushahidi ambao umetolewa, ni ukweli kuwa mheshimiwa, mali iliweza kuharibiwa pale na hawa watu mheshimiwa, na ningeomba mheshimiwa upande wako uweze kutoa uamuzi na hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 332 sheria za nchi hii.
Ndio mheshimiwa.
Katika kesi hii ambayo wewe ulishtakiwa kwa kuchoma gari la kanisa na ambayo lilikuwa ni mali ya kanisa, si mali yako. Koti imesikiza ushahidi na pia na kujitetea kwako.
Ndio.
Natakiwa ufahamu ya kwamba mali ya kanisa ni ya kanisa.
Ni ya kanisa ndio.
Kama ni shule pia wamenunua mali yao, kama gari ni yao.
Ni yao ndio mheshimiwa.
Kampuni wamenunua magari ni yao.
Ni yao ndio mheshimiwa.
Haijasemwa ati mali ya kanisa kila muumini ama mtu yote anayetumika pale kanisani atumie. Kuna kanisa kama za dini tofauti, kila kanisa ina sheria zake.
Ni kweli.
Gari likiambiwa hili ni la askofu mkuu ni lake, hili ni la padri ni lake, hili ni la kiongozi wa kanisa ni lake.
Ni lake.
Wewe ikiwa huna cheo pale na ustahili hata kutumia hizo gari za kanisa, kwa nini unaleta fujo ukiambiwa huwezi kutumia hiyo gari?
Ndio mheshimiwa. Mimi ndio mzee wa hiyo.
Tena unachukua jukumu na kwenda kuchoma pesa ambayo wale wahudumu pale kanisani wamechanga wako.
Kuchoma si kuchoma. Mimi nilipata kama inaungua. Mimi sijachoma kali
Mzee, imesemekana hapa wewe ndio ulikuwa kiongozi wa hiyo gari choma juu ulikotazwa kulitumia.
Tawe. Tawe.
Inatakiwa ufahamu mali ya kanisa ni ya kanisa na ya wananchi ni ya wananchi.
Ni kweli. Ni ya wananchi ndio mheshimiwa.
Kosa ulilolifanya ni kosa mbaya sana.
Sana.
Ningependa nikutenganishe na wale wema, uende kule kule. Ukifika kule tena utasoma dini vizuri, kuna kanisa kule, kuna viongozi wa kanisa, na utaweza kueneza neno hapo badala ya kushinda unasumbuana na watu hapa nje. Ningependa hiyo kazi unataka kufanya kafanyie kule ndani.
Okay, ni sawa. Hii ya huku nimewacha. Huko watatoa sadaka.
Nani?
Hao wa huko unanipeleka huko.
Sasa wafungwa, na kuuliza, wafungwa wameenda kule kazi ya mshahara,
Watanichangia kali. Sina habari mheshimiwa. Ndio ni kwa sababu nilikuwa nakuuliza mheshimiwa.
sadaka watatoa wa kutolewa wakitoa wapi?
Na kali
Hata gari we ukiwa kama mfungwa utapewa na nani?
huko hakuna.
Kule unaenda kutumika kifungo, na kule ndio kuna kanisa nzuri ambayo utasumbuliwa na mtu. Ikifika Jumapili asubuhi na mapema uende kanisani.
Na sasa nitasurvive namna gani hata kama ni mimi?
Wale wako huko wana survive vipi?
Sina habari mheshimiwa.
Ukifika huko utajua vile utasurvive na vile utaishi. Na wewe ukitoka huko, kama utakuwa unaenda kanisani, nenda usikize neno, ikiisha toka enda zako nyumbani. Hautapatwa na shida.
Feli.
Kesi yako imeisha.
Ondiek, so si mnajua Ondiek. So naye alienda akadanganya Muhindi ati anampenda, ati waoane.
Muhindi akatoa do. Sasa saa hizi Muhindi amemshtaki ati alienda akamuolesha bure, kumbe amulombotovu. Sasa Ondiek ametafuta hadi lawyer Makokha.
That is your bond.
Toa kofia.
Top shotter.
Toa kofia. Na upite huku.
Sasa sikiza, wewe ndio bwana Ondiek Nyuka Kwota.
Yes. Yes, Gideon Ondiek Nyuka Kwota, aka Anania Amanis.
Sikia, wewe Ondiek Nyuka Kwota unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 18 mwezi uliopita ulimlaghai Bi Sunita Shah shilingi 200,000 ukisema ya kwamba utamuoa siku ya Valentine ambayo ni leo, ambayo ni kesho, sorry. Na umefikishwa hapa ukikataa mashtaka. Leo ni wewe ndio utajitetea ama bado uko na ule
Woza woza kama kawa. Ako area atakuja tu sasa. Niko na wakili.
Hurry up, why you come slowly? Eh? And you know we are late. Unataka nikufundishe kutembea? Na wewe siko, enda, enda, kesi yako nimemaliza huko.
Wewe.
Kimbia huko, sawa sawa. Tuko pamoja. Na unacheka nini? Twende.
Wewe heshimu koti.
Ah, so, sorry, sorry. Pow, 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 pow. Yes, like that. Yes. Sorry, Your Honor. I was in court number 5. I was just filing another court there, Mheshimiwa. We can start now.
Wewe
Can I have a biro, please? Yes, please.
wakili mzima huna hata kalamu,
Oh, okay, basi pencil basi, mheshimiwa basi.
hakuna hata pencil. Yeah, so utajua vile utafanya kazi.
Okay, wow, okay.
Mna mnyima na hiyo ni human right yake.
Sasa by the way, that's my human right.
Wewe human right yako wachana nayo. Sikiza, practice namba yako ni ngapi?
Namba 9, mheshimiwa. Mimi hucheza namba 9.
Wewe.
Si kukuuliza kucheza na kuuliza practice number. Si wewe ni wakili?
Kama wakili.
Mimi ni wakili, mheshimiwa, professional.
Namba yako ni ngapi?
Namba 9 ama namba 5, mheshimiwa. Oh yes. Yeah.
Unajua tuko hapa kucheza.
Sichezi, mheshimiwa.
Huwezi kuwa na namba mbili na hauko sure ni gani.
You know I'm very tight, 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 tight kwa
No, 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 no. I want your practice number, please.
Ndio hiyo nimekupatia, mheshimiwa.
Number 9.
Namba 9. Namba 9, yes.
Cha kupoteza wakati hapa.
Nacheza volleyball nini, ndio.
Tuendelee.
Yes, please, can I have that biro, please?
Wewe.
Okay, no problem. Sawa sawa. This is a fact. Okay, we can start for Cap 63. We go to very fast so that we can finish this nini whatever. Cap 63, please open.
Sasa Cap 63.
We na we nilikwambia, we unakana, we nilikwambia faili gani? Si nilikwambia faili ya 2027. Unanipatia faili gani?
Wewe.
Wewe
What's wrong with you?
Wewe.
wacha kutupigia kelele.
Hapana, ni wewe nilimpatia hii. This is what I'm looking for. And you are giving me nini? Faili ingine hata haiko hapa hivi.
Sasa
Sorry.
nakuuliza, hii wigi yako mbona hata ukuitengeneza?
Mheshimiwa. Mheshimiwa, hii sasa hii inakuhusu na nini? Si exactly, mheshimiwa.
Haya, tuendelee basi na kesi
Mheshimiwa, mashahidi wamefika.
Yes.
Mheshimiwa, mashahidi wamefika.
You did not carry the biro.
wako.
Ndio, wameshafika mheshimiwa.
Haya, endelea waite moja moja.
Naomba kama wewe ni shahidi. Naomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi ianze rasmi.
Hurry up, hurry up, hurry up. I'm very tight.
Wewe. A polisi.
Hurry up, hurry up, hurry up, hurry up. Oh, yes.
Mimi Bangili Alibarwako anaapa ya kwamba maneno yaliyo atasema ndani ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
Yes. Yes.
Bangili ya Barwako, tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika kuhusiana na kesi ambayo tunakabiliana nayo leo hii?
We atacheka kidogo, lakini bado atahuzunisha.
Nini mbaya?
Sisi alipata mwanamke asili ya Kihindi. Amekuja amepiga nduru, amesema huyo amefunja mwenyewe yangu, huyo amefunja pesa yangu amechukua, alikuwa ulewe mimi.
Wewe unamaanisha nini? Tulia, tulia kidogo. Mwenyewe ni nini?
Unaweza kuongea polepole ndio
Oh,
Ongea pole pole.
tusikie.
ni vile hiyo story aliingia mimi hadi mimi akarelate nayo.
Ilikuwa ni nini?
Wewe keti.
Hii mama alikuja alibatana na mtu wakaanza.
Biro. Biro, just a minute.
Tulia, tulia kidogo, tulia kidogo. Wewe, nini mbaya?
Yeah, I'm asking this biro.
Keti chini, keti hapo, keti hapo.
Okay, sir, yes.
Simu msaidie huyu akili na kalamu.
Nisaidie na hiyo kalamu kwa sababu ya ndio niandike vile anaongea.
Mpatie kalamu.
Kidogo sasa, no problem. Yes.
Okay, hii mwanamke alibatana na mtu au wakaingia ndani ya mapenzi mpaka wakabanga kuoana.
Umesema.
Harusi yao ilikuwa kesho. Ndo kesho ndo.
Kesho kuwa ni siku ya mapenzi.
Sasa hii mwanaume kumbe alikuwa na ile na agenda.
Wakati hadi msijana akampatia yeye pesa ili atayarishe mambo ya harusi ndo waoane kesho.
Maafisa wa polisi mliweza kupewa ile kesi mkafanya uchunguzi wenu, nini hasa mlipata?
Si ndio mimi anaeleza wewe? Tulipata hii mtu ni conman. Kumbe yeye ana catfish wanawake hata online.
Ana catfish kwa ufupi ni nini? Ndio waweze kuelewa.
Anafutia wanawake lakini intention yake ni kuibia au wamama.
Kwa kama afisa wa polisi mlichukua hatua gani?
Tuliishika yeye na tukafungulia yeye mashtaka.
Huyu jamaa yuko wapi kwenye koti?
Ndio yeye hapa bwana Ondeki Nyukakota, lakini yeye anajitanga young boy.
Ni hayo tu mheshimiwa.
Mshtakiwa wewe, uko na swali wewe?
Can I have that pen?
Maswali.
Yes. Yeah. Young lady police, I'm asking you. Is he your boyfriend?
No,
Thank you very
Sasa
hapana.
much.
hiyo boyfriend inakujia wapi?
Ndio unashindwa.
Kwa hiyo harusi mheshimiwa. Did she cut you a cake?
Hii sio she, hii ni he.
Okay, did he cut you a cake?
Hapana, hakukuwa na harusi.
Thank you very much. Thank you very much. Question number 5. Were you there
Where?
Where?
to that scene when that scene was going on? Say yes or come on, don't say why.
What scene? Si ulize swali vizuri, mimi alikuwa wapi? Uliza mimi alikuwa wapi?
Were you there when that man was that guy was giving that man money?
Given what? Hapana, sikukuwa.
You were not there. Please, can you walk out? Because your case is over. Okay, are we together?
Lakini si
Ah, no. Shut up. Please, walk out. Thank you.
Wakili umemaliza?
Nimemaliza na huyu.
Tunaye shahidi mwingine?
Yes.
Tumia kuna shahidi mwingine. Asante kwa wakati wako.
Yes.
Tafadhali.
Huyu amenikatia keki mara kadhaa.
Heshimu koti.
Si ndio?
Bwana Nyangumi.
Ndio nimemuuliza.
Ameshindwa.
Ameshindwa.
Bwana wakili, we nyamaza.
Nyangumi.
Hakumkatia huyu keki mheshimiwa.
Wewe keti chini.
Keki ya nini?
That's the eh?
Wakili, keti chini tafadhali.
Eh. Okay, thank you, sir.
Akatiwe keki ya nini?
Keki.
Alikuwa amenikatia si mara moja ama mara mbili.
Eh.
Yes.
Majina yako kamili?
Yes.
Huyu jamaa unaweza mtambua kwenye koti?
Si ndio hii?
Ni hayo tu mheshimiwa, unaweza kumtambua.
Ehe, una swali kwa shahidi?
Yes, Your Honor.
Uliza.
Mr. Nyangumi.
Reverend.
Reverend Manyangumi, wewe umesomea hiyo nini ya reverend?
Yes.
Yes. Ulisoma na ukapata cheti
Ile cheti mi tapata mwezi ya 4.
Mwezi ya 4. Yaani mwezi ya 4. Na wewe itawezekanaje uchukue ufungishe ndoa na hata wewe mwenyewe pato hujamaliza shule?
Hapana, hii ni ya kuendeleza.
Shule gani sasa?
Hiyo anasema hiyo, amesema yuko kosi, si yuko kosi?
Mimi tayari ni reverend.
But unaendelea reference, si ndio?
Kwa hivyo hujahitimu.
Mimi amehitimu lakini naongeza.
Hujahitimu, si ndio? Unaongeza nini? Kwa hivyo hujamaliza masomo?
Masomo si mimi nilimaliza ndio nafanya kazi kama reverend.
No, just agree with me, please. Hujamaliza, are we together?
We are not together.
We are together. Don't usipishane na mimi. Are we together?
We are not together.
Hiyo ni shauri yako, pole nimekushinda. Now, question number 2. Why did you want that guy to marry that woman?
Hiyo hapana mimi. Hawa walikuja kwangu.
Yes.
Sasa kama hawa wanakuja nasema nataka kuoana, mimi kama reverend yangu ni kuunganisha.
Shut up, shut up, shut up, shut your mouth.
Si hata tulimpatia, huyu tulimpatia maziwa.
Shut your mouth. We na wewe ulipeana huu hiyo.
Huyu nilimpatia maziwa. Ukumbuki nilikwambia nilimpatia 20,000.
Ulimpatia.
Na ilikuwa hiyo maziwa ndio amepatiwa, anirudishie nusu akakataa.
It's okay. Why did you take that 20,000?
No, I did not take 20,000. Yeye lilipa sadaka.
You want to call that like a tie, isn't it?
Hiyo.
All right. Na wewe mbona ulikubali kumpa ye mama?
Sasa wewe utashinda ukienda hivi ukirudi hivi.
Wewe mama ni nani?
Huwezi kusimama pale uulize maswali.
Sawa mheshimiwa.
That case is very difficult now, but I'm going, no, we are going deeper, mama.
Very difficult. Why do you keep on moving here, here?
Because we are going deeper. We are going deeper, mami. Yes, yes.
Ati ni what is that?
Yes. Na wewe mbona ulikubali kumpatia hiyo pesa?
Si sasa hii nini hii Sunita ndio alisema tumpatie maziwa ndio mambo iende haraka. Na ndio Sunita akubali kunikatia keki.
Case closed.
Case closed, mheshimiwa. Cancel hiyo. Cancel.
Nini hiyo?
Hiyo kesi imeisha, mheshimiwa.
Kesi haijaisha.
Eh.
Bado kuna shahidi mwingine mmoja.
Kwa yangu, kwa mimi na yeye tumemalizana, mheshimiwa.
We na ule.
Eh.
What do you do for a living?
I'm a very rich, sorry, I'm a very big rich businesswoman.
Can you calm down, Sam?
Iko business mingi sana.
Unaishi wapi?
Roreso.
Aha. Tueleze tarehe 18 mwezi uliopita nini kilifanyika? What happened on the 18th of last month? Wewe. Wewe, Senator, kindly calm down first.
Kabaya sana.
You are in a court here and you'll be helped.
Okay.
So first of all, calm down. So what, wewe?
Sasa wewe na wewe unalia nini?
Ni feelings, mheshimiwa.
Feelings za nini? Hebu acha tuendelee na kesi.
Sawa.
Mama, madam, can you please stop crying so we can get the bottom of this matter?
My heart is breaking.
Yeah.
Okay, sorry.
Yeah.
So nini ilifanyika tarehe 18?
Mimi iko paya koniwa.
Ufanya nini?
Koniwa.
You are conned.
Yes, hiyo. Mimi iko paya koniwa na hiyo mje chura baya iko sema iko young boy. Iko
So what happened? Just calm down. What happened? Nini ili happen? Nini ilifanyika?
as bad as it sounds, ye iko paya mimi, ye iko oa mimi. You know, iko paya mimi hiyo punja hiyo mio yangu.
Oh. Ati punya nini?
Punja hiyo mio, hiyo mio.
Mio ni nini?
Mio heart ne?
Oh, moyo wako.
Oh, hiyo.
Eh?
Ye iko punja hiyo mio yangu.
Alikwambia nini? What did he tell you?
Ye iko sema mimi, ye iko oa mimi. Ye iko oa mimi iko paya big wedding. Mimi ko mambia hata community alafu ye iko conning mimi.
Alikukon nini? Alikon nini?
Pecha. Iko paya chori chori 200,000 shillings.
200,000.
Yes.
When was this wedding supposed to happen? Wewe, wewe, ah. Wewe.
Keso, keso.
Eh? Wewe. So ilikuwa inafanyika kesho.
It's okay.
So at the end of the day,
Nipanguze, nipanguze basi.
when did you realize that umekoniwa, you are conned?
Thank you.
When I gave him the money, hiyo paya hiyo advance booking ya tent, ya wedding, miko paya hata budgeting ya 50 million of the wedding, alafu ye iko kuwa mutija.
Yeah.
Mtija?
Iko mutija ne, hapa niko pata mimi.
Mtija ni nini?
Mutija, hapa niko pata mimi yeye.
Oh, yani yeye ni mteja.
Oh, hiyo hiyo.
Huyu mtu yuko wapi? Huyu mtu yuko wapi?
Hiyo chura baya sasa sijui mimi kuona nini.
Ako wapi? Ako wapi?
Hiyo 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 mje.
Mheshimiwa ameweza kumtambua?
Hiyo mje chura baya.
Wewe mshtakiwa wewe, una swali kwa huyu shahidi.
Chori chori.
Niko na swali kwake.
Sasa wewe unalia nini?
Wewe.
Ni emotion, mheshimiwa.
Wewe.
Sasa ni mambo gani? Auliza maswali.
Sawa, wacha nimuulize mheshimiwa. Stop, stop crying.
Toa ingine iko pande ya
Stop crying, stop crying.
Wewe wakili, kwenda pale umuulize maswali na uache upuzi.
Ndio.
Thank you understanding mimi iko punja mio yangu kama kio.
Sorry, sorry, sorry.
Wewe Sunita, Sunita unaweza nyamaza?
It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay.
Wakili. Wakili tulia.
Ngoja nipanguse machozi.
Hiyo shika yangu.
Nipanguse machozi. Ni sawa, very good. Now we can proceed.
Iko jua pain yangu.
Na hii nguo yako ni ya mama ama ni nguo yako tu?
Get serious. Mami,
Hii nguo umevaa ni ya mama?
Mheshimiwa.
ni ya mheshimiwa. Mimi sasa ndio kama mimi ni lawyer.
Yeye ndio mheshimiwa.
I'm asking you, stop crying, eh? Please. I'm asking you, why did you choose that guy instead of choosing me? Why?
Sasa huyo ndio Rita akutetee.
Iko chura baya, hata wewe iko chura baya sana.
No, say you love me, please.
Fadhali hata wewe iko lawyer, hiyo iko hata hapana kitu.
It's okay, it's okay. Na wewe nakuuliza, wewe ni mjinga wapi unapeana 200,000 pale hivyo?
Yeye ndio
Ulipeana mia, kwa nini ulimpatia?
Yeye ndiye alinipatia hiyo 200,000.
Kwa nini? Kwa nini alikupatia?
Na si ndio hiyo nimekupatia, nimekulipa, unitetee ndio hii mambo isijulikane kwamba nilichukua.
Ndio tunaenda. Shut up now. Ala. I'm coming.
Okay.
I'm asking you again the last question. Did you do the wedding?
No, it was supposed to be tomorrow. Mimi kusema family, pale yote yote 50 million mikusaweka.
Alhamdulillah, alhamdulillah. You did not do the wedding.
No, pamekataka.
So between that guy and me, who do you want?
Okay.
Mheshimiwa, hii kesi imeisha. Hakufanya chochote mheshimiwa. It's okay.
Umefanya, umemaliza?
Nimemaliza mheshimiwa.
Kiongozi wa mashtaka, tuna shahidi mwingine.
Yes, you.
Mheshimiwa, upande wa mashtaka umemaliza ushahidi wake, unangoja uamuzi wa koti.
Ndio mheshimiwa.
No, she cannot just go like that.
Wewe sikiza,
Wewe. Unajua sikuwa na ubaya.
Wewe.
Sikuwa na ubaya mimi hata Eh?
Wewe kaa hapo. Kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
usianze kutusumbua.
Sasa mnamwacha aende kwa nini?
Nafanya nini?
Wacha kusumbua koti, unasikia? Kaa kimya. Wakati ukila pesa ulikula peke yako.
Exactly.
Nilichukua wakili, nilikuwa nafikiri nimechukua wakili, kumbe ni mkebe.
Bwana wakili, kulingana na ushahidi ambao umetolewa hapa mbele ya koti, koti hii inaonelea mna kesi ya kujibu.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Sasa sijui kama utasema nini kuhusu hiyo kesi.
Naona hivi kujitetea kwa huyu mtu wacha anyongwe. Hiyo ni mbaya sana.
Anyongwe kwa sababu ya kuchukua pesa kwa kinyume ya sheria.
Anachukua msichana ya wenyewe.
Wewe sasa, na wewe hiyo ndio kumtetea, unakuja kumtetea
Nikinyongo ufanye utafaidika na nini?
eh?
Ndamchukua huyo msichana mheshimiwa.
Huyu akinyongwa. Sasa wewe una hakika huyu atanyongwa?
100%.
Hebu jitetee basi we mshtakiwa.
Mimi hata nimeshindwa kitu ya kusema sababu at no one given time nilipewa pesa. Kitu ambayo najua ni kwamba nilikuwa nampenda hii msichana, na sasa kulipoanza kuleta shida, watu wengine nakataa mimi nioe yeye, sababu wanasema mimi si Muhindi, ndio nikatafuta wakili. Kumbe yule wakili naenda kutafuta, kumbe naye namtaka.
We nyamaza, we uoni vile tunafanana na yeye, uoni vile tunafanana? Acha ujinga bwana.
Hebu sikiza
Mheshimiwa, mimi nawacha tu
Yes, yes.
wewe, kaa kimya.
court niangalieni na huruma.
Mshtakiwa, sheria iliyokushtaki iko katika kifungu cha 63 sehemu ya 313. On humanitarian grounds, wewe kama ulipewa hiyo pesa hiyo yote, tafuta hiyo pesa umrudishie mwenyewe,
Exactly.
Hata naweza mpatia zaidi.
na nimekupa muda wa wiki 3. Ukikosa kurudisha hiyo pesa utaletwa hapa kotini tena kwa kufungwa.
No.
Alafu hata unajua hii 200,000 ndio natengeneza within.
Na kuambia hivyo hivyo ndio uamuzi wangu nimesema.
You can go.
Unasikia bwana wakili?
Take your legs.
Make sure mmerudisha hiyo pesa ya wenyewe.
Si mimi, huyu ndiye atarudisha mheshimiwa.
Si wewe ndio wakili wake?
Wewe enda. Hiyo balance yako, hiyo
No, see you.
Eh?
balance yako, wewe enda.
Thank you. See you. Bye.
Wewe si ndio wakili wake?
Wewe enda. Balance.
Shauri yake atajipamba.
So hivyo ndio kwa koti kuenda. Lawyer anakutetea, anakuulizia maswali. So the better like the more lawyer ako experienced, the better. Lakini si kama Makokha jamani. Hadi anamtoka surely, surely. Thanks for watching.